Yeah, mi nilidunga free, lakini nilidunga juu ya sekete jo.
Oh. Eh. Juu ya sekete unajua wanaume wanafanyaga anything. Hapo kwa sekete, hapo kwa sekete mzee, anything goes.
Role playing jo.
Kambo akiniambia nikadunge hapo kijani and then aniangushie hapo hapo and then hakuna video, hakuna nini.
Uko sawa.
Yeah.
Alafu si dem yoyote. Ai, kuna mwenye anaweza niambia nimwambie zi. Hawezi ba. Yaani dem akosa, unajua kuna dem.
Yeah. Yeah.
Nakwambia mkobero mi kwangu nilijaribu.
Let's go back there.
Kahara.
Nilijaribu mkobero. Unajua mkobero ndio the go to drug kama umesota na uko na shida za kiume. Sababu hiyo ndio cheap ni 10 bob.
Ni either hiyo ama mchawi, eh?
Wait, what do you mean shida za kiume?
Zinakuwaga mental lakini tunaambiwanga si mental because ukikuwa na dem na umesota na una mbao bro uko na nguvu. Walai.
Yeah.
Mi wacha niseme tu kivyangu.
So kusota na kumbao ni mental disorder.
Kivyangu unajua pia mama kuna time alikuwa ananiangalia na msi anipendi.
Yeah.
Juu nimesota vilivyo. Na anataka ni mbao. So unapata umeenda hapo 1 second umemaliza biashara, umetulia tena unasikiza radio. Anakuambia you don't love me. So unajaribu pia mkobero because unasikia hiyo ndio inaweza.
So you are doing it for her.
Yeah. Unajua stress ni kibao.
I think that's the difference between us. Yeah.
Unajua bado tuseme kama ni wife. Kumkula bado wanga ni struggle. Juu waga umbao ka demu wa nje. Wife lazima ukuwe mental fulani. So you guy unaelewa.
You guy unataka kunirusha.
Z.
You're throwing me under the bus.
Z. No, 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 no. No, unajua wife
Continue.
Inanirushia zingine.
no, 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 no.
Si.
Wife unajua umeitafuna mpaka imefika mahali tamaa imeisha.
You guy unaniingiza kwa shida, eh.
Yes, hawezi mbao hata ujaribu aje.
Aumbao vizuri vile
Alafu asikuwe ako na nyumba eti.
Eh.
Usiku ukiingia kwa hao, alafu anataka bado akuweke rasa ukule.
Yeah.
So inafika mahali kumbao inakuwa ni problem sababu umeona hiyo haga for so long. So unajaribu mkobero. So nilikuwa najaribu juu chini. Hakuna dawa sikujaribu.
Enyewe hiyo stress.
Yenyewe ulijaribu.
So wewe utumia nini? Mwaf.
Yeah, siku hizi niko saa jo.
Yeah.
Nishazitest, nishatest hiyo ni Enzoy na of course sildenafil. Yeah, sildenafil ni serious jo. Hiyo nini ukipata oriji ni serious jo.
Oh, sildenafil.
Ni serious mpaka alafu unajua ni ile nilikuwa najua hii kitu ni mental. So mimi nikipata sildenafil nishaisemaga nilikuwa na kauma jo nakula ka third jo. Kala ka third because chukua hiyo kitu yote mpya yote unaweza enda hosi jo umelala hivi jo unatolewa damu jo.
Unajua kuna raia wage inauza hapo wale watu wanajua tao vizuri, Sabina Joy.
Ile ni serious.
Wale mawako wauzaga fegi. Kuna mmoja pale waga anauza hizo dawa. Lakini anauzaga chini ya maji. So wale watu wenda Sabina Joy wanamjua.
Hizo zenyewe I think ni fake. Sildenafil origi, sildenafil origi ni serious.
Nishaenda Sabina Joy twice peke yake.
Utaumwa hata na kichwa jo.
Hao machali uzaga fegi hapo. Ukilemewa, kuna watu baigi hapo Kasildenafil, unakameza unaingia Sabina Joy. Unamaliza biz.
I think anauzia tu unga. Sildenafil origi utasteady.
Lakini wacha nikuulize. So why do you need to ejaculate that much? What's going on in your head?
Si ni kustedisha kabisa, si kuejaculate, si ndio?
No, but unajua deki steady, then inaambia mind nime steady. But mind is steady, ambia deki steady. So which mental disorder is this that you have to include drugs?
Unajua ni vile tu nimesema, ma problems zinafanya watu waombao. Ma problem mi kivyangu ni ma problem.
So
Safariation.
Mi kivyangu ni ma problems.
it's a psychological problem.
Ni psychological kabisa. Juu ukikuwa na do, waga una mbao. Ukiwa na do?
Easily.
Ukiwa na do, hehe. Mimi siku ile nilikuwa nakata maji nikiwa na kitu kama 15K.
Yeah.
Ai. Mimi nafikiri nasikia kukojoa, kumbe sisikii kukojoa, ni mbao.
Ni kumwaga.
Lakini do hufanya mtu ambao, acha tukue tu honest. Ukiwa na pesa mzuri, mtu mbao vizuri.
Yeah.
Ukiona hata dem anapita, sababu unajua unaweza mu afford. Aikwambia nakunywaga hii hii utai afford.
Uta afford, yeah.
Lakini kama huna kakitu, ile uoga ukiitishwa kama mnakata maji mahali, si unajua hiyo aibu inakuanga mkikunywa, alafu wewe ndio kale kachalia una eni. So zinaitishwa tu, huyu ametia raundi moja, huyu moja, mimi sina kakitu.
Unaangalia simu.
Thug rock.
Acha nione hawa watu wa Facebook wanasema nini, bill imekuja.
Ukiwa hiyo situation kumbao waga ngumu. Ngumu sana.
Kwa mtu wa thug rock. Shida na shida tu.
Jeff.
Okay.
Oh, ulidinywa?
Uzadinywa na dem pia ma?
Eh?
Na dem.
Eh.
So ulitoka kwa accountant uko umembao? Kukamua?
Kuirudisha.
Pesa inakuwaga, pesa ni sabuni ya roho. Pesa waga inakuosha ndani.
Yeah.
Waja shida za kiume zinatoka ndani. Zinatoka huku ndani. So pesa inaosha. Una mbao mbaya.
So my message to boys or to men has always been tafuta do.
Yeah.
Do itakusort shida zako zote.
Yeah.
Okay? So you think that's a good message?
Yeah, that's a good message. Pia mi naambia maboy, unajua ukiwa na do, hata dem, utaendea dem mwenyewe. Unajua kuna raiyaa mingi zimeoa ule dem zinaweza afford, si ule dem zinapenda. Si ati ukiulizwa kwa unampenda, unampenda. Ni vile tu unaweza muafford, lakini ukiwa na pesa unaweza oa your dream girl. Hata kama hakupendi. So, mimi dream girl wangu alikuwa, si uongo you guy.
Yeah.
Dream girl wangu alikuwa Keri Hilson na Rihanna. Ningekuwa bilionea unajua namwambia tu. Namwambia utaja by weave tena Rihanna. Amua vile unataka.
Wala Jackie Janet Jackson alitoka America akaenda mpaka Gulf.
Warabuni.
Bas. Juu ya do.
Akakaa huko miaka ngapi? Akatoa mtoi ngapi?
Na hiyo raiyaa ilikuwa na do.
Na akampatia so mbili, akamwambia toka.
Yeah.
Leave $200 million. She made more money from the marriage than she made from her whole career. Yeah.
200 million.
Hiyo pesa mingi.
Dollars. Mwafa akapewa $200 million.
32 billion.
32 billion.
Sijui hata. Yeah.
Yeah, 32 billion na naweza tengeneza vitu Mwafrika highway, mtaendesha gari.
What wouldn't you do, Mwaf? Because Mwaf inakaa wewe do ikikam hata nguo ya mademu utavaa.
Mi ni poko kiasi come to do. Sitavaa nguo ya dem.
Mwaf ukaambiwa uvae madia wa Kenya unaweza vaa as long as ume throw your door akwambia.
Zi jo, tulia jo buda jo. Lakini
I mean, think about it. Kabahanye yo uvaa nguo, Nganothia, he wears women's clothes. We've seen Kabi wa Judas yova nguo za madem. Ukisharushiwa do uambiwe, hey, Mwaf tuko na script hapa.
Hii miaka yote buda, hii miaka yote sijaiva nguo.
Tuko na script.
Hii tu ndio time nitaanza.
Mwaf tuko na script. Hii script inasema uvae nguo na uvae high heels.
Tulia buda.
Mwaf tutakulipa 2 million.
Eh? Eh.
Unacheki? Unacheki vile hii hapa ni poko. This is a POK we're looking at. 2 million unavaa mpaka thong.
Unavaa ionwe na watu.
Of course, kwani
Ama chini ya maji, ama chini ya maji.
Ukivaa si lazima upigwe
unavaa kwa
Unavaa
picha.
keja?
kwa bedroom yako ama kwa umati?
Kwa umati 2 million Kenya shillings.
Kwa umati 2 million shillings.
Wherever wewe umepewa 2 million uvae thong na kuna cameras. Unavaa?
Hii anapo jo.
Mwaf, what's your number?
For kuvaa dress zi.
Thong, kuvaa dress.
Kuvaa dress zi. Thong ni story nishaipatiaga watu iko nini jo. That's why nashindwa huyu mtu anasema nini. Thong nishaipatiaga watu. Ile yeah, kuna dem tulikuwa naye kejani.
Ushaivaa?
Ni story moja I find it to be a funny story, but kuna dem tulikuwa naye kejani. Tushamalizana, nikadungiwa na best yangu akaniambia niaje buda kuja. Dem akaniambia wewe unaenda kurudi, nikamwambia kurudi. Akaniambia ama unaenda kutafuta dem mwingine, nikamwambia zi. Akaniambia since unini vaa hii uende. Sasa vile usemaga the worst thing that can happen at a given time. Buda nishaingia jo, nishakavaa na nikavaa trao yangu vizuri, nishaingia pale.
Ukavaa thong ya dem.
Yeah. Nikaingia kwa skiza buda, nikaingia
Na makei zimejaa ama zina fall out?
zizi ziko zina fall out jo, haijalishi. Cheki. Nishatoka pale Ngara, nikaingia pale ni Globe. Kuingia Globe hiyo time university hiyo inaundwa jo.
So unaendesha gari ama uko kwa taxi?
Nishaona Prado. Yeah, naendesha. Nishachiki Prado fulani ime skip nini kadhaa. Nikaona wacha nifuate hii Prado. Nilifuata Prado jo, karawa kani stop jo. Usisahau jo nimevaa thong.
Imekata matako pande zote mbili.
Karawa kani stop. Inaitwa katakundu jo. So the next thing ni sasa natry kunegotiate na umse, amekataa kunisikiza. Namwambia jo mimi niko nafuata hii gari. Akachukua driving license.
Alafu kaniambia tufuatane police station. Niliingia kwa gari jo nikahepa jo.
Mm.
Yeah. Alafu hata kabla niingie kwa gari, unajua hiyo story, nilishuka hivi. Yeah, nilishuka nikaishia pale Alliance. Jo nikakavua jo nikakarusha kwa dustbin. Nikavaa nini nikarudi pale sasa, lakini sasa sina ngodha. Na ni trao nikitoa belt
Eh.
Inaanguka.
niingie police station, trao itaanguka. Niliingia tu kwa ndae kusikuwa nimempatia ki na nikaishia nikamwachia driving license.
Mm. Uliona kangodha ndio kaswara.
Yeah, jo.
Na saa hiyo time yote
Hiyo story nishaipatia Gase podcast. Yeah.
Eh.
unatembeaje hiyo time yote na high heels?
Ay,
Sikuwa na high heels kwenda huko tu.
Sasa kama ushavaa thong.
Si ilikuwa tu katong jo. Ilikuwa katong tong.
ay,
Ilikuwa
Hey, ukose high heels
katongo.
katong tong.
aje?
Yeah.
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 So ilikuwa juu hiyo nini ya dem.
Mm.
Alafu nika mujitetea nasema great men have done that. Ilikuwa ni Beckham pia.
Mm.
Yeah. Beckham ilionekana. Jo alienda kupiga ball hivi jo kakaonekana.
Eh.
Yeah, alikuwa ameivaa jo game ya Manchester.
Ah. Beckham alikuwa anakavaa. Hata mimi nishamcheki.
Game ya Manchester jo.
Siku ya Man U. Ai.
But hiyo nachiki ilikuwa private.
Mm. Mm.
Never, siwezi do kitu yote in public. Sijaivaa dress. Funny enough hata private sijaivaa dress.
Mm.
Hiyo sijawahi jo.
Ah.
Hiyo ilikuwa.
But 2 million unakuwa poko.
Mm.
You're acting. Yeah, mi nilidunga free. Lakini nilidunga juu ya sekete jo.
Ah. Mm. Eh. Juu ya sekete unajua wanaume wanafanyaga anything. Hapo kwa sekete.
Role playing jo.
Hapo kwa sekete mzee, anything goes. Mm. Kambo akiniambia nikadunge hapo kijani and then aniangushie hapo hapo. And then hakuna video, hakuna nini.
Uko sawa.
Yeah.
Alafu si dem yoyote. Ai, kuna mwenye anaweza niambia nimwambie zi. Hawezi Yaani dem ako sawa, unajua kuna dem ako sawa anakwambia the only condition vaa thong ni kuangushie.
Yeah. Yeah.
Na kavaa you guy.
Na hakuna kupiga picha, yeah. Yeah, kwa sababu hata siku zangu hakukuwa na picha.
Hakuna kupiga picha.
Hii ni story kasi ingewaiambia wasee, no one would have ever known.
Eh. Eh.
No one would know.
Yeah, it's just that kwa pod, unajua kwa pod like you think of funny stories.
Mm. Mm.
Because your story funny enough ilituania like a lot of diaspora fans. Kuna msee mmoja naitwa Alex Red anasema ati alikuwa anasikizia hiyo podcast, sijui alikuwa kwa mnaitanga interstate whatever hizo ma highway.
Mm.
Ati ilibidi just stop ndai kwanza acheke, jo akarudi kwa highway akaendelea. Because ilikuwa nini? Ni some experience.
Lakini mi sijaiva. Hata kwa, I think hata kwa comedy sijaiva dress. Mm.
Next time unafaa ufanye show, unafaa ufanye show ukiwa umevaa.
Yeah, dress ni noma.
Zi, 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 zi.
Ah, zito. Rapture unaweza tuangusha tu.
Every time unapiga step unakumbuka. Unakumbuka, nimevaa thong.
Ah, sijai vaa dress kwa comedy ever.
But do you think it's deliberate, like what they do in the corporate
Huh? Mm. Mm.
Kenya with
Mm.
Yo kuvaa.
people like because you can see all the celebrities are being pushed to dress like women.
Hiyo kuvaa nguo. Mm. Mm. Mm.
Yeah, so do you think it's deliberate?
Ah, mi ukiniuliza naweza sema tu wanatafuta content hawa watu. Content, anything watu wanaweza ongelelea watadu. Juu kuna wasee naonaga wakivaa na si comedians, so imembamba tu hivyo kama content. Kuna wale wamejaribu na wakaona hiyo tu ndio kitu watu waliongelelea, so wakaendelea nayo. But sijui niseme nini bana, hizi ni vako zao hawa watu. Kuna vako zao, lakini mimi hata kwa comedy sijaidunga.
Haijai kuwa ati issue.
Ah, zi, sijaidunga kwa comedy.
So did you guys see the?
Mm.
Are we still live?
Yeah, tuko.
So did you guys see the Katt Williams
Yeah, interview, yeah.
interview?
Yeah, nilicheki.
Yeah.
Nilicheki.
What do you think about it?
Ameanika raiyaa kaa zote hapo, Cedric the Entertainer, Steve Harvey, watu wote nawapenda. Hakuna mtu mwenye ameanika sipendi. Nawapenda wote. Lakini nakawa walikuwa na beef kivi. Mi vile niliangalia, niliona ni kama wamekuwa na beef for a long, long time.
Yeah.
Si ati ni kitu ya sahi. Sababu nilisikia Katt Williams anaongelelea kuhusu show ilifanywa 1999, The Kings of Comedy.
Yeah.
So nikaona ni kitu alianza kitambo. But hizo vitu zinakuwa kwa macomedians. Kukosana kosana zinakuaga. Sababu kuna macomedians wale waga wanaiba jokes.
Kuiba jokes.
Ana change tu kidogo.
Does it happen here?
Yeah.
Ai, mbaya mbovu.
I remember I saw Eric Omondi stealing a joke.
Yes, inafanyikaga sana. Inafanyikaga sana.
Gani yo? Eric Omondi?
Eric, I call him Eric Omondi, Punist.
Aliiba gani yo?
Mm.
Tulikuwa Hilton.
Mm.
And I don't know who it was who presented a joke.
Mm.
Nikasikia hiyo joke kali sana. Alafu Eric Omondi at that time was transferring, I think he was doing a gig with Churchill.
So he moved away to do his own thing.
Ile KTN ile.
Yeah, no, I don't know whether it was sponsored by KTN. But the first show was pale Museum Hill.
Alikuwa na show yake KTN, si ndio?
So si tukaenda. Nikasikiza huyu mzee nikasema, mbona hii joke ina sound familiar na ile ingine? So who stole whose joke? So as I mean, how many stand-ups have you done?
Sahii ni tatu. This year tunafanya nne. So zote zimekuwa zikiitwa Rowan Uncut 1, Rowan Uncut 2, Rowan Uncut 3. Juu nakumbuka ya pili, ilikuwa ya pili ile ilikuwa tunazushiana na Churchill.
Yeah. Yeah.
Ya pili ndo tulifanya na Churchill and then nika notice akienda kwa TV anachukua hiyo material. So
There we go.
it's like tufanye na wewe special na uko na TV show na mimi sina. So kila siku ukienda kwa TV unachukua like a portion ka 2 minutes ka 2. So nikasema hii raia itafute material yake because unajua special ni wewe. For example, ile kitu ilikufanyikia unaweza sema utapigia wase special, hiyo ni story yako. So nikichukua ni kama na kuenjoy. So unajua vile mabeshte huwaga. Kama hiyo story ya Mwaf,
Yeah.
Yeah.
nikienda kufanya kwa stage unajua na kuenjoy. Itakuwa na enjoy hii raia sasa.
Huwezi fanya story yake. Lazima yeye ajifanyie story yake.
Itakuwa nikaa na muenjoy, nikaa namchekelea. So I think Kenya iko na imekuwa for a long time.
Who's notorious for stealing content and stealing jokes?
Kenya.
Because I've seen a lot of content creators using content that has already been on the internet.
Yeah.
Unashangaa, hii jokes tushaiona. What are you doing?
Yeah.
But that's content creation. But when it comes to jokes, who's notorious for stealing?
Jokes, mi nasema watu wengi kwa mainstream waga wako na pressure ya kudeliver all the time. So wanakuwa overwhelmed, wanatafuta material huku na kule, online, kwa Twitter, kwa Facebook, kwa YouTube. Mostly macomedians wale wanasuffer ni wale wa deadly na wana jina, wale wako kwa YouTube, because sometimes naonanga comedian kwa YouTube manze ni mdeadly lakini hana jina. So wale machali wanasema ngo watasaidia, instead wasaidie wanamuibia.
Wanawaokota.
Yeah.
So who do you say right now the upcoming comedians that we should work with?
Wale tulidu nao Aman Deep.
Uliambia ule Muhindi anaitwaje?
Amandeep Jagdeep.
Yeah.
Amandeep.
Aman Deep nilienda stand up yake tukiwa na Mwafu.
Yeah, alifanya special ya 1 hour.
How was it?
No, it was good. It was good. Yeah, it was really good.
Ilikuwa fiti.
Yeah.
Kama hiyo example nilikuwa napeana sahii Mwafu. Ile story ya Aman Deep akipiga story ya familia. So nikichukua hiyo niende nipige na muenjo. Hizo ni familia ya Wahindi na watu
Mnaenjoy. Yeah, kabisa.
Yeah.
wanaona ni fake na muenjoy na namchekelea.
Yeah.
Kuna hiyo tu like a whole clique inaitwa Stand Up Collective. It's really good. I don't know if I'd call them upcoming because they're not upcoming. Most of them are veterans. But kwa hiyo kuna wale ni upcoming.
Are they making any money though?
They're starting to make some money. Not real good money ile nini, but they make money because they perform like every weekend. They are very serious with the hustle. Alafu they perform all over Kenya. Like utapata especially the three cities, Nairobi, Mombasa, Nakuru. They do a lot of shows huko. Yeah, they've turned it into like every week wanafanya stand up somewhere.
That's interesting.
Yeah, so it's really good. Wanaitwa Stand Up Collective. So go check them out. Ukianza na Dag Mtai, Emmanuel Kisiangani, tuna Tai Ngashira, the one who had like an NTV show,
There's a tall guy. What's that tall guy's name?
Maina Murumba.
Is it? I think that's the name. That's the guy.
Yeah. Kuna huyo, like ni wengi.
Is he still doing it?
Yes. People are still,
I tried to get him on my show, but he was a bitch. I was like, fuck you, man.
yeah, ni huyo.
Yeah.
Okay, because I don't think nani would anaweza ringa, but yeah, like people are doing comedy. Alafu of course nani, Mamito is really good at comedy. Ushaenda stand up ya Mamito lately?
No, I've never.
Lately she's woof. Like I feel like Churchill used to make people not be able to push the envelope. So now that people are free, kuna joke moja alifanyaga ya LGBTQ, I've never forgotten. That joke was too funny.
Yeah, Mamito is funny.
Yeah, it was too funny. Yeah.
Mamito is funny. I just don't. I've not seen her stand up. So has she done a special?
Ameziweka online kweli?
Yeah, amefanya like last year alido two nini, but with her friends. So she do like 30 minutes, then her friends the other 30.
So where is that 30 minutes?
That's what I don't know. Is she not selling it? Because she has two.
Ameweka online kweli?
Yeah, I've not looked for it.
Oh.
I've not seen her advertise it, but it's there. She did two. So I'd say last year she did an hour.
And you know, the time when she was doing her whatever show it was, I kept asking, where is the footage?
Yeah, where is the footage? Where is the behind the scenes? Where is the footage? I mean, footage is hot even for you by now.
Yeah.
Where is your footage?
Footage mwaf this month, si ndio?
Inatoka, yeah.
This month yetu itakuwa siri. I don't think because kuna stand up ingine na come.
Yeah.
So hii lazima itoke ipromote the next one.
Ilikuwa ya Rapcha naweza sema kitu hata imeleta shida ni ule nini, hii kitu mweta pia ukifanya special yako make sure DJ asianze ngoma immediately. So DJ aliblanda jo, ameanza nini, alafu Rapcha anaanza, so jo hiyo copyrighted material, you have to make sure it's out. So that has really iliharibu. So now the question is, what do we put there that's not fake and what? So just like you're trying to have that perfect show where there's no one's copyrighted material and what. But inatoka by Feb itakuwa online.
Because where do you want to put it up? Because if you're putting it up on your platform, if you have a platform, then the copyright material doesn't make sense, right?
Yeah.
Because you monetize.
Yeah.
Yeah? It's a special.
Yeah.
So hata kucheza ngoma katikati ya special, haifai kuwe demonetized. But if it's on your platform, then you can say, I'm charging 200 shillings per view.
Yeah. Yeah, that's what tunataka ku.
But I think bado hatujaongea place ya kuiweka, but ikishatoka tuta
I think by next week tutakuwa tumeona.
You know what we can do? I have a great idea. On Africa, we can give you a subscription service, okay? So we put it on Africa, we publicize it, market it, and make everybody know. But when they go there to watch it, they have to pay something. So you decide how much are you charging per view. You say if you want 100 shillings per view.
Yeah. Hiyo hatuwezi juu ni pesa kidogo.
Hiyo ni pesa kidogo.
Lazima watu watoboke. I think at least so tatu kwenda juu.
Saa
So tatu, eh?
Yeah, 'cause tayari kuna watu washachajigi so tatu.
tatu ile ya kutuma link ile.
I think saizi hata yeah.
I mean, it doesn't matter what you charge. If you decide it's the so tatu, tuseme ni so tatu, aya. So tatu watu walipe kuona.
Yeah.
So every time somebody comes to pay to watch, it's 300 bob.
Yeah.
And then we push it all over the world to our diaspora members.
Okay.
Content ni mingi na come through, ma stand ups na come kibao.
I think tutainini.
Yeah.
And then you see, if you start making money with your stand-ups, and you start showing that these people can make money with the stand-up, because it's a subscription service, then we shall ignite the others to come and do the same.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kweli kabisa, hiyo ni idea kali you get. Juu ya Afrika unajua ni platform ya Mkenya, so tunahopa inaweza vile ulisema tu
Yeah, alafu
Amuko na idea, mimi nimewapatia idea.
haya.
So chukueni idea.
Yeah, tutanini
You can
Sawa.
because tunataka
even give me 7 days with it.
Yeah.
Okay?
Yeah.
You give me I set up the subscription for you.
Yeah.
You give me 7 days. I market the shit out of it. In 7 days, you can now put it up on the other platform that you want to put it up.
Okay.
Yeah.
I think we'll tutadu hivyo, si ndio?
Huh? Definitely. Unajua mimi from day one vile ulianza hii shughuli.
Yeah, tutadu hivyo. Hakuna, nothing wrong with that.
Eh?
It's a win-win. So we'll do that.
It's a win-win situation. I think nafaa kuweka hapo pia si tuoneshe why Africa, vile hiyo dream yako ilikuwa.
Yeah. Okay.
That's what's up.
Yeah, alafu pia onyesha vile nilikuwa nakwambia no bad blood.
Yeah.
Because anajua. Si Rapcha, mwambie nani alikuwa executive.
Eh?
I was the executive producer hiyo show.
Manze unajua
Yeah.
So, and you see, I'm ready to work. Like, hey, it's all about winning and winning and winning.
Yeah, inafaa tuwork pamoja ndio.
Yeah.
Yeah, because I can't wait to see it.
So,
I mean, Eric was there and he came to see the show.
yeah.
Yeah.
Yeah, Rico.
Yeah, so I would want to see how you delivered.
Na naweza taka pia tukuwe tunafanya show kaa hizi za stand-ups. Unaweza enda kwa hizi channel za Kenya uone special yangu ya huyu, as in, kama vile majuu kuwa unaweza ona special ya Harvey ukitaka ya Chappelle, ukitaka ya Griffins, as in ikuwe hivyo, ikuwe tuko na platform yetu mahali stand up, tunaweza enda kuona stand up ya Kenya.
I think now that you say that, we shall start a stand-up comedy portal on Africa, where I will give, Eric, you better take a note of this.
Yeah.
We shall make it exclusive for African stand-up comedians.
Yeah.
Yeah, where you can go in there and now put even your special. You see, you can even stand in your house.
Yeah.
Tangu Corona, we were taught a new thing.
Yes.
You can be in your house and you do a whole 1 hour stand-up and get paid for it.
Yeah. Kabisa, kweli kweli kabisa. Kweli kabisa.
Yeah, alafu Rapcha, ndio unapoteza rada.
Yeah.
In time ya msee kuishia radio. So yeah, but Buddha, asante sana for the sit down. It was good talking at least.
Oh, are we done?
Yeah, I think now vile watu wamesikia
Oh, unaenda job?
Bado naingia wera.
the first 7 days.
Una do job wapi sahi?
Bado niko Royal Media Services.
You're still working with
Napiga show ya reggae, napiga show ya reggae na bonga na watu wangu wa mtaa. Watu wa mtaa sijaiwachilia from day one.
how is that?
Iko fiti, iko fiti. Unajua Watu wa reggae si unajua ni watu wangu wa mtaa. Wale hiyo wewe unaelewa tu. Wale from this reggae music waga ina attract watu kama mimi wame grow up in hard situations, sufferation.
Yeah.
So wana relate poa na mimi because pia mimi niko na sad stories.
Okay.
Kama zile tu ziko kwa music.
So what time is your show?
7.
7 to what time?
7 to 10 p.m., 3 hours.
You and who?
Mi niko tu solo. Niko tu solo hivyo eh.
Hey, nice.
Niko tu solo hivyo. Niko tu solo hivyo.
Nice. Nice. All right.
Niko tu solo vile Mwafa amesema uli muinspire na nini. Pia mimi ulini inspire sana because unajua consistency ndio kila kitu. Ukiamka kila asubuhi, for example nikiamka nione video moja yako and then kesho nione ingine, sina inanibamba because sasa ile kitu na like kuona iko every time. Na hiyo ndio kitu Kenya hatunaga. Na ndio tuna try kurudishana stand up kama vile Mwafa amesema every year unaweza ona new material, next year uone new material.
Yeah.
So kama ulikuwa fan wangu 10 years, unaweza sema mimi nilienda hii show kama hiyo yenye nani alikam ilikuwa ya tatu. So tukifika ya sita atakuwa anaambia wasee nilienda ya tatu. Na hiyo ndio poa.
Yeah.
Man, I like the progression.
Yeah.
Thank you guys for honoring my request, and Mwaf for being so pragmatic and coming through and receiving my whips.
Yeah. Yeah. Pia asante, asante for whips, eh?
But it's all good. I mean,
Yeah.
Yeah.
I like that we've been able to have a conversation, and for you, Rapcha the Sayantist, you have to go to work, and I thank you for taking your time today to come through, man.
Yeah. Yeah. Kabisa.
I appreciate it.
Asante bro.
Yeah.
Yeah.
Asante bro.
Yeah. I wish you guys all the best. Yeah, and whatever it is you need from me, we can sit down anytime. The vibe is good.
Yeah.
I think we can even do news if we decided.
Yeah.
Yeah.
Tunaweza kaa hata tuchambue shows zingine kadhaa. So I'm available for anything that you guys come up with.
Kweli kweli. Yeah.
Okay.
Let's see what we can build together.
Shukran.
Sawa sawa.
Yeah. So thank you guys. Thank you. Thank you.
Shukran.
Thank you for coming through.
Shukran, shukran, shukran.
You have any last final messages?
Message yangu tu ni wasee wa look out for hiyo stand up end of
Yeah. But the beginning of Feb.
beginning of Feb, and then this year
So tuanza na Africa kwanza. Just to,
Yes.
yeah, just
Yes.
yeah.
Africa itakuwa Africa, itakuwa Africa ile duration tutaongelelea, and then from there pia kupromote ingine pia inakam, tunaweza fanya pamoja because hiyo ingine Eric alikam, and then from there unajua tuwezi jua nini itazaliwa kutoka kwa vitu kama hizo.
Okay. Yes. Yes. Yes.
Yeah.
So
I also want you in my special. I want you to, yeah.
Definitely uliniambia unataka kupiga stand up.
Yes.
Wewe ukitaka kuchapa buda niite anytime. Mimi niko sure na Kampale. Tunamaliza, unajua kuinuana ndio everything.
Yeah.
Thank you, man.
Kuinuana ndio everything.
I appreciate it.
Kwa podcast, kwa stand up.
Yeah.
And then again unajua acha niongelele kuhusu stage. For example, wewe vile ulitolewa kwa online, kuna on ground. So kama tunaweza anza kufanya stage kama podcast kwa stage, ndio siku moja Mwaf pia wakimwamulia.
Yeah, podcast on the road. Yeah, podcast on the road.
Ndio siku moja unajua wanaweza kuja wakuamulia siku moja Mwaf.
Yeah.
So ikuwe kuna ile audience inakuja either National Theatre either once a month. Hiyo ina keep your story going until
I think that hiyo si ilikuwa idea, maybe tukimalizia kulikuwa na idea ile I think Eriko alikuwa ananiambia ile kaa tunaweza have like Kibe iko nini then a live audience. Yeah, that's something we can work on.
Yeah.
Yeah, in fact, that's what this was supposed to be.
Yeah. So
But then again, we decided, I think Victor and Jeff here, remember, we decided to just bring it down to something that's manageable, and then we grow it out from there.
Yeah.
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 Yeah, so.
Baadaye tunaweza kuja on ground pamoja.
Kabisa on
Wasee pia one si personal. Jo kuna wase wako walitake personal jo na mimi jo. Kuna watu walikuwa wananiandikia mpaka threats, buda jo tusiwaipatana. Niko like, hey, buda ni nini jo? Niko zile za yeah.
Adini? Kwa nini?
Uko na army buda.
Kuna army jo, kuna wase walikuwa wamejamba jo. Yeah, so it's yeah, si personal vile alitake.
Yeah, the fans are the ones who always bring the trouble.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
You take shit so hard.
Ukichekika Raila na Ruto, they will never ever disagree on anything when they meet. Wakimeet huwa wanasalimiana, hey, hey, hey.
Yeah.
But kwa ground unacheki vile hiyo maneno huwa.
Hey, mafans wameletana juu. Yeah.
Yeah.
Mafans ndio wale wale.
Fans ni wale wale.
Yeah, yeah.
So we must be a bit more responsible from now on, so that we don't get our fans too worked up and have them going at each other's throats.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, but yeah, thank you guys. I appreciate your time.
Wazi wazi jo.
This has been a wonderful afternoon, a very exciting
Especially.
Asante, asante,
afternoon.
Yeah.
asante.
Right? We can sign out. Thank you.
Bless.
There we go.
Vile iko nini.